الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا الله يا معين، أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا الله تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وافتح لنا بالخير واختم لنا بالخير منك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قبول إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم.
والضحى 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 والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Kabla ya kwenda kuwasikiliza, ni vizuri tukapata mwongozo kutoka kwa majaji.
Yale majina.
Tunasema majaji wetu katika siku hii ya leo ni walimu wabobezi na nguli mashuhuri katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla na East Africa. Nao si wengine ni Sheikh Salum Mbwana Kindomite, yupo Imam Juma Farijala na Sheikh Ramadhani Idi Mgaya. Na huu ni msimu wetu wa kwanza. Kwa hiyo ndugu wazazi, tumefurahi pia kwa kuja kuwasindikiza vijana hawa na kuja kuwashuhudia. Na enyi ndugu waalikwa, basi tunawashukuru kwa eneo hilo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote tunawakaribisha wageni, wazazi ambao wamefika katika uwanja huu. Utaratibu wetu, kila mtoto aliyekuja kushiriki kwenye mashindano haya tutakuwa na maswali matano. Swali la kwanza litahitaji asome hadithi tatu mfululizo tutakazoanza nazo. Tukianza hadithi ya kwanza, yeye ataunganisha ya pili mpaka kufika ya tatu. Swali la pili tutakuwa na kipande cha hadithi, yeye tutamuomba akamilishe ile hadithi. Swali la tatu tutachukua kipande cha hadithi, tutakisoma, tutaomba tafsiri. Swali la nne tutakuuliza hadithi hiyo, tutaisoma hadithi kisha tutakuuliza mpokezi ni nani. Na swali la tano tutaisoma hadithi katikati, tutakwambia utusomee mwanzo wa hadithi hiyo inaanzaje. Haya ndiyo maswali matano ambayo mtu akifaulu yote matano basi atakuwa amepata maksi 100. Kwa hiyo ukipungua au ukikosea, basi maksi zako zitakuwa ni zenye kupungua. Tunawaombea vijana wetu, washiriki wetu wote wafanye vizuri, ili kila mmoja Aondoke na faida hapa duniani na kesho akhera. Tuseme insha Allah.
Inshallah. Sasa nahitaji utulivu uongezeke ili
Nitoe mwongozo.
tuwasikilize vijana wetu, tuwasikilize washiriki wetu.
Nitasoma hadithi kipande kidogo, utamalizia, alafu utasoma hadithi nyingine mbili zinazofuatana baada ya hadithi hiyo. Umeelewa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, abridu at-ta'ama fa innal harra. Isome hadithi hiyo alafu soma mbili zinazofuata.
Qala Rasulullah, anza.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Abridu ta'am.
Aberiu taama, kipozeni chakula. Fa innal harra, kwani hakika chakula cha moto sana. La barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Rawahu Dilamiyu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Dilamiyu.
Hadithi inayofuata.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ahabbul a'mali ila Allahi, matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Baada alfaraidhi, baada ya mambo ya faradhi. Idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha kwa Waislamu wenzio. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Idha aradta an taf'ala amran, pindi utakapotaka kufanya jambo, fatadabbar aqibatahu, basi zingatia mwisho wake. Fa in kana khairan, ikiwa kuna kheri, famdhi, fanya. Wa in kana sharran, na ikiwa kuna shari, fantahu, basi liache. Rawahu Ibnu Mubarak, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibnu Mubarak.
Mashaallah, shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inasema afdalu sadaqa, afdalu sadaqa. Endelea.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Afdalu sadaqati, sadaqa iliyo bora, ayataallama almar'u almuslimu ilman, ni Muislamu kujifundisha elimu. Thumma yuallimahu akhahu, kisha akamfundisha ndugu yake. Rawahu Ibnu Majah, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibnu Majah.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna maneno kasema katika hadithi, anasema aktharu ma yudkhilu aljannata taqwa Allahi wa husnul khuluqi. Wa husnul khuluqi, tafsiri yake nini?
Na tabia njema.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu ala fihi wala ya'wi fa inna ash-shaytana yadhaku minhu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi hii rawahu nani?
Rawahu Ibnu Majah.
Haya, tunakushukuru sana. Bado.
Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, inaanza huko mwanzo alafu mwisho inasema fa inna Allaha lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawaan.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi hii inaanzaje?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Tadawa wa ibadallahi, jitibuni enye waja wa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, lam yadha daan, hakuweka ugonjwa, illa wada lahu dawaan, isipokuwa ameweka tiba yake. Rawahu al-Imamu Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nitasoma hadithi sehemu, utaanza mwanzo hadithi hiyo, alafu utasoma mbili zinazofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha atakum karimun qaumin faakrimuhu. Isome hadithi hiyo alafu lete hadithi mbili mbele yake.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
18.
Idha atakum karimu qaumin, pindi atakapowajieni mtukufu wa watu, fa akrimuhu, basi mtukuzeni.
Rawahu Ibn Majah. Rawahu Ibn Majah.
Rawahu Ibn Majah. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Majah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Idha atasa ahadukum, pindi atakapopiga chafya mmoja wenu, falyaqul, basi aseme alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote. Waliyakul lahu akhuhu, na aseme mwenye kumsikia, yarhamukallahu, akurehemu Mwenyezi Mungu. Fa idha qala lahu, na pindi atakapoambiwa yarhamukallahu, akurehemu Mwenyezi Mungu,
Falyaqul.
waliyakul lahu, basi atajibu yahdikumullahu, akutengenezeeni mambo yenu. Wayusriku yahdikumullahu, akujengeeni mambo yenu. Wayusriku balakum, na akutengenezeeni mambo yenu. Rawahu Ibn Daud. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Daud.
Endelea hadithi inayofuata.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Idha raaitumul janazata, pindi mtakapoliona jeneza, fakumu laha, basi simameni kwa ajili yake, hata ta'rufakum, mpaka likupiteni, au tudha, au liwekwe chini. Rawahu al-Bukhari.
Hadithi baada ya hadithi ya kwanza umesoma idha atakum karimun, hadithi ya pili ukasoma idha atasa ahadukum, hadithi ya tatu baada idha atasa ahadukum
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Idha sta'adhana ahadukum thalathan, pindi atakapobisha hodi mmoja wenu mara tatu,
falam yu
falam yudhanu lahu, kama akuruhusiwa, falyaja, basi arejee. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Idha sarratka hasanatuka. Endelea hadithi.
Idha sarratika hasanatuka, pindi utakapokufurahisha wema wako, wasaatika sayiatuka, na ukakuhuzunisha uovu wako, fa anta mu'min, basi wewe ni muumini wa kweli. Rawahu Dhiau. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Dhiau.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaytil kharibi. Kalbaytil kharibi, tafsiri yake nini?
Anakuwa kama jumba bovu.
Kama jumba bovu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Rawahu nani hadithi hii?
Rawahu Muslim.
Rawahu Muslim. Takbir. Swali la mwisho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inaanza hadithi mwanzo alafu mwisho inasema idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Hadithi hii inaanzaje mwanzo?
Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu idha amila ahadukum amalan, anapenda mtu akifanya jambo, ayutkinahu, alifanye kwa umakinifu.
Takbir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalul iyadati ajran.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
25.
Afdhalul iyadati ajran, ubora wa malipo ya kumwangalia mgonjwa. Suratil qiyami, ni kufanya haraka kuondoka. Min indil maridhi, pale alipo mgonjwa. Rawahu Dilami. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Al-ihsan, ihsan an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni. Fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Akbarul kabairi, madhambi makubwa zaidi. Al-ishraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wa qatlun nafsi, na kuua mtu. Wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Wa qaulu zuri, na maneno machafu. Rawahu Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari.
Mashaallah. Nitasoma hadithi utamalizia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ista'inu ala injahil hawaiji.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Istainu ala injahil hawaij, takeni msaada juu ya kunyokewa mambo yenu. Bil kitmani, kwa kuficha. Fa inna kulla dhi ni'mati, kwani hakika kila mwenye neema mahsudun, mwenye kuhusudiwa. Rawahu Tabarani. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani.
Vizuri sana sana sana. Hadithi ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Vizuri vizuri sana. Hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Bana al-islama ala an-nadhafa. Mwanzo wa hadithi inaanzaje?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Tanadhafu, jisafisheni, bikulli mastata'tum, kwa kiasi mnachoweza. Fa inna Allaha ta'ala, kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, banal islama, ameujenga Uislamu, ala nadhafati, juu ya usafi. Rawahu Tabarani. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Rawahu ni nani?
Rawahu Muslim.
Bado swali moja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barakatu at-ta'ami alwudu'u qablahu walwudu'u ba'dahu. Rawahu al-Imamu Ahmad. Neno alwudu'u qablahu tafsiri yake nini?
Kutia udhu kabla ya kula.
Kutia udhu kabla ya kula. Shukran.
Asante.
Aya, nasoma hadithi sehemu utamalizia, alafu utaongeza hadithi mbili. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha akala ahadukum, idha akala ahadukum,
Pindi atakapokula mmoja wenu, falyakul biyaminihi, basi ale kwa mkono wake wa kulia, waliyakhudh biyaminihi, na achukue kwa mkono wake wa kulia, waliyuti biyaminihi, na atoe kwa mkono wake wa kulia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Idha kuntum thalathan, pindi mtakapokuwa watu watatu, fala yatanaja ithnani, basi wasinong'one watu wawili, duna al-akhari, bila kumshirikisha mwenzao, hatta takhtalitu binnasi, mpaka wachanganyike na watu wengine, au tudhaa au hatta takhtalitu binnasi, mpaka wachanganyike na watu wengine. Min ajli anna dhalika, kwa sababu jambo hilo, yuhzinuhu, inamhuzunisha yule mwenzao. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha tathaaba ahadukum, pindi atakapopiga mwayo mmoja wenu, falyadha yadahu, basi aweke mkono wake, ala fihi, juu ya kinywa chake, wala yawi, wala asitoe sauti, fa inna shaitana, kwani hakika shetani, yadhhaku minhu, anamcheka kwa kitendo hicho. Rawahu Ibn Majah. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Majah.
Shukran. Malizia hadithi hii unayosoma. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adama,
Pindi atakapokufa mwanadamu, inqata amaluhu, hukatika matendo yake yote, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu inayopatiwa manufaa, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema anayewaombea dua wazazi wake. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Fa innahu yaraka, tafsiri yake nini?
Basi yeye anakuona.
Basi yeye anakuona. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aktharu ma yudkhilu aljannata taqwallahi wa husnul khuluqi. Hadithi hii mpokezi wake ni nani? Rawahu nani?
Rawahu Tirmidhi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna ala dhi qarabatin yadhufu ajruha marrataini. Hadithi hii mwanzo wake inaanzaje?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Ala dhi qarabatin inaanzaje?
Inna sadaqata, hakika sadaka, ala dhi karabatin, kwa ndugu wa karibu, yadhufu ajruha, huongezeka malipo yake, marataini, mara mbili.
Rawahu
Rawahu Muslim. Imamu Ahmad.
shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aktharu khataya ibn Adama. Soma hadithi hiyo na mbili zinazofuata.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, aktharu ma yudkhilu aljannata, mambo mengi ya wanadamu, fi lisanihi, yanatokana na ulimi wake. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani,
Akrimul
akrimul ulamaa, watukuzeni wanawazuoni, fa innahu, kwani hakika wao, warathatul anbiyai, ni warithi wa mitume. Faqad akrama Allah,
faman
faman akrama Allah,
Sawa, soma. Faman akrama,
faman akrama Allah
akramahum faqad akrama Allah.
faman akramahum faqad.
faqad akrama Allah wa rasulahu.
Endelea nyingine inayofuata.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, al-amanatu, uaminifu, tajlibu rizqa, huleta riziki, wal khiyanatu, na khiana, tajlibu al-faqra, huleta ufakiri. Rawahu Dailami. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Dailami.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, babun min al-ilmi, babun min al-ilmi. Malizia hadithi hii.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, babun, mlango mmoja, minal ilmi, katika elimu, yataalamuhu rajulu, atakaojifundisha mtu, khairul lahu, ni bora kwake yeye, min miatin raqatin, kuliko rakaa 100 za swala za sunna. Rawahu Ibn Majah. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Majah.
Hadithi hii mwanzo wake inaanzaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
watasafahu yadhhabil ghill ankum. Inaanzaje hadithi hiyo? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dash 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 watasafahu yadhhabil ghill ankum. Haya, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barakatu at-ta'ami alwudu'u qablahu walwudu'u ba'dahu. Rawahu nani?
Rawahu al-Imamu Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tadawu ibadallahi fa inna Allaha lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawaan, illa wada'a lahu dawaan. Tafsiri yake
isipokuwa ameweka tiba yake.
Takbir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Afdalu sadaqati an yata'allama al-mar'u. Endelea hadithi hiyo.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, afdalu sadaqati, sadaka iliyo bora, ayataallama almar'u almuslimu ilman, ni muislamu kujifundisha elimu, summa yuallimahu akhahu, kisha akamfundisha ndugu yake. Rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim.
Endelea.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani,
Afdalul iyadati,
afdalul iyadati ajran, ubora malipo ya kumwangalia mgonjwa. Surati alqiyami, ni kufanya haraka kuondoka, min indi almaridhi, pale alipo mgonjwa. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, akbarul kabairi, afdalul fadair, bora mambo bora, antasila
akbarul kabairi,
akbarul kabair, madhambi makubwa ya mwanadamu, al-ishraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wa katlu nafsi, na kuua mtu, wa huququl walidaihi, na kuwaasi wazazi wawili, wa kaulu zuri, na maneno machafu. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani.
Hadithi ya kwanza umesoma afdalu sadaqa, si ndio?
Ndio.
Ya pili afdalul iyadi. Hadithi ya tatu isome.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, akbarul kabairi.
Haya, tosha. Hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-ihsanu, endelea.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, al-ihsan, ihsan an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama unamuona, fa illam takun tarahu, kama wewe umuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum. Tafsiri yake nini?
Hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ahabba ibadillahi ila Allahi ansahuhum liibadihi. Rawahu nani?
Rawahu Ibn Majah.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dash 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 ala dhi qarabatin yad'ufu ajruha marratayn.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Inna sadaqata, hakika sadaka, ala dhi karabatin, kwa ndugu wa karibu, yadhufu ajruha, huongezeka malipo yake, marataini, mara mbili. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani.
Takbir, hongera. Haya, nenda kaketi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta. Kamilisha hadithi hii, soma mbili zinazofuata.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, haithu ma kunta, popote ulipo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, nafuatilizia jambo baya kwa kufanya wema. Tamhuha, baya litafutwa. Wa khaliqin nasa, naishi na watu, bikhuluqin hasani, kwa tabia njema. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ithnani, watu wawili, la yanzuru llaha ilaihima yaumal qiyama, hatoangalia Mwenyezi Mungu watu hao siku ya Kiyama. Qati'u rahimi, mwenye kukata udugu, wajaru sui, na jirani muovu. Rawahu Dailami, hadithi hii imepokelewa na Imamu Dailami. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ahibba linnasi, wapendelee watu, ma tuhibbu linafsika, yale unayoyapendelea katika nafsi yako. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathun. Malizia.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ayatul munafiqi thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, pindi anapozungumza usema uongo. Wa idha waada akhlafa, na anapotoa ahadi atimizi. Wa idha tumina ghana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, babun min alilmi yata'allamuhu ar-rajulu khairun min mi'ati rak'atin. Khairun min mi'ati rak'a. Tafsiri yake nini? Khairun lahu min mi'ati rak'a.
Khairun lahu, ni bora kwake yeye, min mi'ati rak'ati, kuliko rakaa 100 za swala za sunna.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tanadhafu bikulli mastata'tum fa inna Allaha bana al-islam ala an-nadhafa. Rawahu nani?
Rawahu Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dash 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 inna Allahu akbar dash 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 ila Allahi ansahuhum liibadihi. Inaanzaje? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
Illa
dash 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 ila Allahi ansahuhum liibadihi. Aha, mashallah. Soma. Aha.
Inna ahabba ibadillahi ilallahi,
Sawa, endelea babangu.
inna ahabba ibadillahi ilallahi, hakika waja Mwenyezi Mungu wanaopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ansauhum liibadihi, ni wale wanaowapa nasaha waja wake.
Rawahu.
Rawahu Tabarani.
Haya, shukrani baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha raaitumul janazata. Soma hadithi hiyo na mbili za mbele yake.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Idha raaitumul janazata, pindi mtakapoliona jeneza, faqumu laha, basi simameni kwa ajili yake, hatta takhlufakum, mpaka likupiteni, au tudha, au liwekwe chini. Rawahu Tirmidhiyu. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhiyu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Izhad
Izhad fi dunia, ipe mgongo dunia, yuhibbaka Allahu, atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazhad fima inda nasi, na vipe mgongo vitu vya watu, yuhibbaka nnas, watakupenda watu. Rawahu Ibn Majah. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Majah. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
itlabu utlubu ilma.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Utulubul ilma, itafuteni elimu, walau bisini, hata kama masafa ya China. Fa inna talaba alilmi, kwani hakika kutafuta elimu, faridhatun, ni lazima, ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu. Rawahu Abu Dauda. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Rawahu Ibnu Abdil Barri. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibnu Abdil Barri.
Swali linalofuatia,
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
acheni kelele,
sallu ala nabi,
acheni kelele.
sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu sadaqati dash dash ilman. Inaendeleaje?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Afdalu sadaqati, sadaka iliyo bora, ayataallama almar'u almuslimu ilman, ni Muislamu kujifundisha elimu, thumma yuallimahu akhahu, kisha akamfundisha ndugu yake. Rawahu Tirmidhiyu. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhiyu.
Weka kwa sababu yote, kwa sababu sio lengo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalul iyadati ajran sur'atul qiyam min indi almaridhi. Tafsiri yake ajran, tafsiri yake nini?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalul iyadati ajran. Ajran tafsiri yake nini?
Ubora wa malipo ya kumwangalia mgonjwa.
Mashaallah, mashaallah mamangu. Haya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalul fadaili an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa tasfaha amman zalamaka. Rawahu nani?
Rawahu al-Imamu Ahmad.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dash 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 taqwallahi wa husnul khuluqi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, aktharu ma yudkhilul jannata, mambo mengi yanayowaingiza watu peponi, taqwallahi, ucha Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema.
Rawahu
Muslim.
Mashaallah. Haya.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dash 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 fa inna Allah ta'ala bana al-islama ala an-nadhafati.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, tanadhafu, jisafisheni, bikulli mastata'tum, kwa kiasi mnachoweza, fa inna Allaha ta'ala, kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, banal islama, ameujenga Uislamu, ala nadhafati, juu ya usafi. Rawahu Tabarani. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabarani. Qala Rasulullah
Subiri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahadu tahabu watasafahu yadhhabil ghillu ankum. Rawahu nani hadithi hiyo?
Rawahu Ibn Asakir.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin waliyaqul lahu akhuhu yarhamka Allah, fa idha qala lahu yarhamka Allah falyaqul lahu yahdikum Allah wa yuslih balakum. Wa yuslih balakum tafsiri yake nini?
Na akutengenezeni mambo yenu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yata'allama almar'u, malizia hadithi hiyo, inaanza dash dash dash, alafu inakuja an yata'allama almar'u.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, inna sadakata afdalu sadakati, sadaka iliyo bora, an yataallama almar'u almuslimu ilman, ni Muislamu kujifundisha elimu, thumma yuallimahu akhahu, kisha akamfundisha ndugu yake. Rawahu Ibn Majah. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Majah.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ista'inu ala injahi alhawaiji bilkitmani fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Soma hadithi hiyo alafu nisomee hadithi tatu zinazokuja mbele yake.
Tafadhali naomba urudie.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ista'inu ala injahi alhawaiji bilkitmani fa inna kulla dhi ni'matin mahsud.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, istainu ala injahi lhawaij, takeni msaada juu ya kunyokewa mambo yenu, bilkitmani, kwa kuficha, fa inna kulla dhi ni'matin, kwani hakika kila mwenye neema, mahsudun, mwenye kuhusudiwa. Rawahu Tabaraniyu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabaraniyu. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, afdalul fadaili, bora ya mambo bora, antasila man qata'aka, kumuunga aliyekukata, watu'tia man haramaka, na kumpa aliyekunyima, watasfaha amman dhalamaka, na kumsamehe aliyekudhulumu. Rawahu Tabaraniyu, hadithi hii imepokelewa na Imamu Tabaraniyu.
Sawa.
Qala Rasulullah.
Tosha, shukran.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dash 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 mudminul khamr.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Thalathatun, watu watatu, la yadkhuluna aljannata, hatoingia peponi. Mudeminul khamri, mwenye kudumu na pombe. Waqati'ur rahimi, na mwenye kukata udugu. Wa musaddiqu bisihri, na mwenye kuamini uchawi. Rawahu al-Imamu Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadawaw ibadallah fa inna Allaha lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawaan. Rawahu nani hadithi?
Rawahu al-Imamu Ahmad.
Sahih.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Soma hadithi hiyo uongeze nyingine mbili.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yanzuru ila suwarikum, haangalii sura zenu, wa a'malikum, wala mali zenu, walakin, na lakini, yanzuru fi qulubikum, anaangalia katika nyoyo zenu, wa amwalikum, na matendo yenu. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri. Yuhibbul jamala, anapenda mambo mazuri. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Inna habba ibadillahi ila Allahi, ni wale waja wanaopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ansauhum liibadihi, ni wale waja wanaowapa Nasaha waja wake. Rawahu al-Imamu Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hatta imeanza hadithi mwanzo alafu ikaenda hatta la yabghiya ahadun ala ahadin, alafu wewe malizia
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Tawadhau, nyenyekeaneni, hata la yabakia ahadu, mpaka asibakie yoyote, ala ahadu, juu ya mwenzie, wala yafkharu ahadu, na wala asijifakharishe yoyote, ala ahadu, juu ya mwenzie.
hapa ndo na mwisho. Kwanza mpe 30 zote.
Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, babun min alilmi yata'allamuhu ar-rajulu khairun lahu min mi'ati rak'ah. Babun min alilmi yata'allamuhu ar-rajulu, tafsiri yake nini? Babun min alilmi yata'allamuhu ar-rajulu, yata'allamuhu ar-rajulu.
Babu, mlango mmoja, minal ilmi, katika elimu, yataallama rajulu, atakaojifundisha mtu.
Haya, kakae chini.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha tathaaba ahadukum. Malizia hadithi hiyo alafu ongeza mbili. Idha tathaaba ahadukum.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha tathaaba ahadukum, pindi atakapopiga mwayo mmoja wenu, faliyadha yadahu, basi aweke mkono wake, ala fihi, juu ya kinywa chake, wala yawi, wala asitoe sauti, fa inna shaitana, kwani hakika shetani, yadhaku minhu, anamcheka kwa kitendo hicho. Rawahu Ibnu Maja. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibnu Maja. Idha sarratka hasanatuka.
Qala Rasulullah.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha sarratuka hasanatuka, pindi utakapokufurahisha wema wako, wasaatuka sayiatuka, na ukakuhuzunisha uovu wako, fa anta mu'minun, basi wewe ni muumini wa kweli. Rawahu Dhiya. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Dhiya. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha atakum karimu qaumi, pindi atakapokujieni mtukufu wa watu, fa akrimuhu, basi mtukuzeni. Rawahu Ibnu Maja. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibnu Maja.
Kamilisha hadithi hii. An ta'budu Allaha. Ikamilisha hadithi hii. An ta'budu Allaha.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, al ihsani, ihsani, an ta'budu Allaha, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama wewe unamuona, fa illam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona.
Mwambie asianze mwanzo, aikamilishe yaani lazima aikamilishe, lakini
Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim.
Washiriki mkiambiwa kamilisha hadithi, usianze hadithi mwanzo. Nimesema antabudu Allaha, ungeendelea kaannaka tarahu mpaka mwisho wa hadithi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, haqqu kabiri al-ikhwa ala saghirihim ka haqqi al-walidi ala waladihi. Haqqu kabiri al-ikhwa, tafsiri yake nini? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la ya'ti illa bikhair. Hadithi inaanza alhayau min alimani, alhayau la ya'ti illa bikhair. La ya'ti illa bikhairi, tafsiri yake nini? Swali linalofuata,
Najibu.
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barakatu at-ta'ami alwudu'u qablahu walwudu'u ba'dahu, rawahu nani?
Rawahu al-Imamu Ahmad.
Aywa, sawa. Haya, shukran sana.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathun yusfina laka wudda akhika. Kamilisha hadithi hii alafu soma mbili zinazofuata.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Thalathun, mambo matatu, yusfina laka wudda akhika, hukuongezea mapenzi kwa ndugu yako, tusallimu alaihi, kumsalimia, idha laqitahu, pale unapokutana naye, watuwasiu lahu, na kumwekea nafasi, fil majlis, katika vikao, watudauhu, na kumuita, biahabi asmaihi, kwa majina anayoyapenda. Rawahu Baihaqi, hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Thalathatun, mambo matatu, la yandhuru ilaihima yaumal qiyamat.
Thalathatu, rudia.
Thalathatun, mambo matatu.
Thalathatun la yadkhuluna aljannata,
Thalathatun, mambo matatu.
watu
Thalathatun, watu watatu, la yadkhuluna aljannata, hatoingia watu hao peponi.
peponi.
Watu hao peponi.
Soma inayofuata baada ya hiyo.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Aljannatu, pepo, tahta aqdamil ummahati, zipo chini ya nyayo ya kina mama. Rawahu Imamu Ahmad, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ahmad.
Kamilisha hadithi hii. Ala dhi qarabatin,
Qala Rasul,
endelea tu mbele. Ala dhi qarabatin,
kwa ndugu wa karibu.
Endelea.
Kwa ndugu wa karibu.
Yadhufu,
Rajrufu aje.
Vizuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tahadu tahabu watasafahu yadhhabil ghillu ankum. Tahadu tahabu watasafahu. Tasafahu tafsiri yake nini?
Tahadu, peaneni, tahadu, peaneni zawadi.
Tahabu, mtapendana. Watasafahu, na peaneni mikono.
Sawa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam barakatu ta'ami alwudu'u qablahu walwudu'u ba'dahu. Rawahu nani?
Rawahu Imamu Ahmad.
Sahihi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dash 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 fi jawfihi shay'un min alqur'ani kabaitil kharibi. Inaanzaje hadithi hiyo?
Inna alladhi
Twende mama.
laisa fi jawfihi shay'un min alqur'ani
Vizuri.
kalbaiti lkharibi.
Rawahu.
Rawahu Tirmidhi.
Mashaallah. Haya.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allahi ba'da al-fara'idhi. Soma hadithi hii na mbili zinazofuata.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, ahabul amali ila Allahi, matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, baada alfaraidhi, baada ya mambo ya faradhi, idkhalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha kwa Waislamu mwenzio. Rawahu.
Vizuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayatul munafiqi.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, ayatul munafiki thalathun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, pindi anapozungumza kusema uongo. Wa idha waada akhlafa, na anapotoa ahadi hatimizi. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa kufanya.
Vizuri. Haya, kaa chini.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allahi ba'da al-fara'idhi. Soma hadithi alafu mbili zinazofuata usome.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, ahabul amali ila Allahi, matendo yanayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, baada alfaraidhi, baada ya mambo ya faradhi, liwalu sururi ala almuslim, ni kuingiza furaha juu ya Uislamu. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imam Tabarani. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha aradta an tafala amran, pindi unataka kufanya jambo, fatadabbara akibatahu, basi fikiria mwisho wake. Fa in kana ghairan, basi likiwa jambo la kheri, famdhi, fanya. Wa in kana sharran, na likiwa la shari, fanta, basi liache. Rawahu Ibnu Mubarak, hadithi hii imepokelewa na Imam Ibnu Mubarak. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha tajasha ahadukum, bila jambo mmoja wenu, au atasa au chafya, fala yarfa bima sauta, basi asinyanyue sauti yake kwa maneno hayo. Rawahu Baihaqi, hadithi hii imepokelewa na Imam Baihaqi.
Idha haddatha kadhaba. Kamilisha hadithi hiyo. Idha, endelea, usianze mwanzo.
Qala Rasulullah,
Idha haddatha kadhaba, endelea mbele yake.
Pindi anapozungumza uongopa. Wa idha waada aghlafa, na pindi anapotoa ahadi atimizi. Wa idha tumina ghana, na anapoaminiwa hufanya khiana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim,
Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim.
Sauti, sauti, sauti. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatah fa in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantah. Neno fatadabbar aqibatah tafsiri yake nini?
Basi fikiria mwisho wake.
Haya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha aradta an tadhkura uyuba ghayrika fadhkur uyuba nafsika. Hadithi hii rawahu nani?
Rafi'i.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dash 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 illa min thalathi sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Hadithi hii mwanzo wake inaanzaje?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha mata ibnu adama, bila kufa mwanadamu, inkata amaluhu, kukatika matendo yake yote.
Sadaqa Rasulullah. Shukran, mashaallah.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aktharu ma yudkhilu aljannata. Soma hadithi hiyo alafu fuatisha mbili zinazofuata.
Aktharu ma yudkhilul jannata, mambo yanayoingiza watu peponi, taqwallahi, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluqi, na tabia njema. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na Imam Tirmidhi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, aktharu khataya ibni Adama, madhambi mengi ya mwanadamu, fi lisanihi, kutokana na ulimi wake. Rawahu Tabarani. Hadithi hii pokelewa na Imam Tabarani. Sijafundishwa.
Soma nyingine inayofuatia.
Sijafundishwa.
Haujafundishwa?
Ndio.
Kamilisha hadithi hii. An yataallama almar'u almuslimu ilman. An yataallama almar'u almuslimu ilman.
Ayataallama almar'u muslim, ni kujifundisha mtu Muislamu, ilman, elimu, thumma yuallimahu akhahu, kisha akamfundisha ndugu yake. Rawahu Ibn Majah. Hadithi hii imepokelewa na Imam Ibn Majah.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu. Tafsiri yake nini? Atakum karimun.
Idha atakum karimu qaumin, pindi atakapokujieni mtukufu wa watu.
Vizuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'minun. Rawahu nani?
Rawahu Dhiyau.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dash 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 ajran sur'atul qiyam min 'indi al-marid. Hadithi inaanzaje?
Afdalul iyadati ajran, safari iliyokuwa bora ni ya malipo.
Vizuri. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wadhanna. Kamilisha hadithi hiyo alafu lete mbili mbele yake. Iyyakum wadhanna. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika. Kamilisha hadithi hiyo alafu soma mbili mbele yake.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha arada an tazkura uyuba khairika, pindi utakapotaja aibu za mwenzako, fadhkuru uyuba nafsika, basi kumbuka aibu zako. Rawahu Rafi'i. Hadithi hii imepokelewa na Imam Rafi'i. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, Idha mata ibnu Adam, pindi atakapokufa mwanadamu, inkata amaluhu, hukata mambo yake yote, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu: sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea, au ilmu yantafalu bihi, au elimu yenye manufaa, au waladi salih, au mtoto mwema, yad'u lahu, mwenye kuwaombea dua wazazi wake. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha akala ahadukum, pindi atakapokula mmoja wenu, falyakul, basi na ale, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, waliyakhudh biyaminihi, na atoe kwa mkono wake wa kulia, waliyuti biyaminihi, na achukue kwa mkono wake wa kulia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim.
Mashallah, kamilisha hadithi hii. Fatanadhafu.
Fa innahu, kwani hakika si vingine, la yadkhulul jannata, hataingia mtu peponi, illa nadhifun, isipokuwa msafi. Rawahu Tabarani. Hadithi hii imepokelewa na Imam Tabarani.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin tafsiri yake nini?
Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha ra'aytumul janazata faqumu laha hatta takhlufakum au tudaa. Rawahu nani?
Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dash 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 ala injahi alhawaij bilkitmani fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Imam
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, istainu, takeni msaada, ala injawahi lawahi, juu ya kufanikisha mambo yenu.
sadaqa Rasulullah. Mashaallah. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna sadaqata ala dhi qarabatin. Soma hadithi hiyo na mbili zinazofuata.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, inna sadaqa, hakika sadaka, ala dhi qarabatin, kwa watu wa karibu, yadhufu ajruha, huzidi malipo yake, marratain, mara mbili. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imam Tabarani.
Endelea.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhana, fa inna dhanna, kwani hakika dhana, akdhabu alhadith, ni maneno ya uongo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, iyyakum wattamaa, jiepusheni na tamaa, fa innahu, kwani hakika si vingine tamaa, alfaqru alhadiru, ni ufukara wa waziwazi. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokelewa na Imam Tabarani.
Na kamilisha hadithi hii. Tajlibu rizqa.
Tajribu rizqa, huleta riziki, wal khiyanatu, na khiana, tajribu alfaqra, huleta ufukara. Rawahu Dilami, hadithi hii imepokelewa na Imam Dilami.
Zote. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu sadaqati an yata'allama almar'u almuslimu ilman Thumma yuallimahu akhahu. Thumma yuallimahu akhahu, tafsiri yake nini?
Kisha akamfundisha ndugu yake.
Vizuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu al-ibada iyadati ajran sur'atu al-qiyam min 'indi al-marid. Rawahu nani?
Rawahu Dailami.
Sah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dash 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 an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Inaanzaje hadithi hiyo?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, al-ihsan, ihsan an ta'budu Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Mashaallah, mashaallah, sadaqa Rasulullah, sallu ala nabi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tanadhafu bikulli mastata'tum. Kamilisha hadithi hii na usome mbili zijazo.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, tadawau
Tanadhafu bikulli
tanadhafu, jisafisheni, bikulli mastata'tu, kwa kiasi mnachoweza.
fa inna Allaha ta'ala
Fa inna Allaha ta'ala, kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ba'na al-Islamu, ameujenga Uislamu, ala nadhafu, juu ya usafi. Lawahu Dailami. Hadithi hii imepokelewa na Imam Dailami.
Endelea hadithi inayofuata. Endelea hadithi inayofuata. Haya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tawadha'u.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, tadawau, jitibuni, bikulli mastata'tu, kwa kiasi mnachoweza. Fa inna Allahu ta'ala, kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, ba'na al-Islam, ameujenga Uislamu.
Tosha. Kamilisha hadithi hii. Minal imani.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumba Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, alhayau haya, alhayau haya, minal iman, ni katika imani. Alhayau haya, la yaati, haileti chochote, illa bi khairi, isipokuwa jambo jema. Lawahu Dailami.
Ukiambiwa kamilisha hadithi usianze mwanzo, endelea mbele ya hadithi inavyoendelea.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sta'adhana ahadukum thalathan falam yu'dhan lahu falyarji'. Hadithi hii falam yu'dhan lahu falyarji', tafsiri yake nini?
Na akawa hajapewa ruhusa ya kuingia, basi na arudi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha ra'aytumul janazata faqumu laha hatta takhlufakum au tuda'a. Rawahu nan?
Bukhari wa Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yuhibbaka Allah. Inaanzaje hadithi hiyo? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dash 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 yuhibbaka Allah.
Wazhad fima inda nnasi yuhibbaka nnasu. Salu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Haya, nenda kastarehe.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta. Soma hadithi hiyo na mbili zinazofuata.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, haithu ma kunta, popote ulipo, wa atbi'i sayyi'ata alhasana, nafatizia jambo baya kwa jema, tamhuha, litafuta ilo baya, wa khaliqin nasa, na uishi na watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia nzuri. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, ithnani, watu wawili, la yandhurullahu ilaihima, hatoangalia Mwenyezi Mungu kwa wawili yao, yaumal qiyama, siku ya kiyama, qati'ur rahimi, mwenye kukata udugu, wajaru sui, na jirani mbaya. Rawahu Dilamiyu, hadithi imepokelewa na Imamu Dilami. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, ahibba linnasi, wapendelee watu, ma tuhibbu linafsika, lile unalolipenda katika nafsi yako. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari.
Asante. Kamilisha hadithi hii. An tadhkura uyuba ghairika.
Rudia tena.
An tadhkura uyuba ghairika.
Qala Rasulullahi
Endelea mbele hadithi. Malizia.
an tadhkura uyuba ghairika, kutaja aibu za mwenzako. Fadhkuru uyuba nafsika, basi kwanza kumbuka kutaja aibu zako. Basi kwanza kumbuka kutaja aibu zako. Rawahu Rafi'i, hadithi imepokelewa na Imamu Rafi'i.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aktharu khataya ibni adama fi lisanihi. Fi lisanihi, tafsiri yake nini?
Yanatokana na ulimi wake.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aktharu khataya ibni adama fi lisanihi. Rawahu nani?
Rawahu Tabarani.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dash dash dash, faqad akrama Allah wa rasulahu.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani, akrimullaha, mtukuzeni Mwenyezi, akrimul ulamaa, watukuzeni wanazuoni, fa innahu, basi hakika wanazuoni, warathatul anbiyai, ni warithi wa mitume. Faman akramahum, basi yule ambaye mwenye kuwatukuza wanazuoni, faqad akrama Allaha, atakuwa anamtukuza Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake. Rawahu al-Khatibu, hadithi imepokelewa na Imam Khatibu.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Karibu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha raaitumul janazata. Kamilisha hadithi hiyo alafu soma mbili zinazofuata. Idha raaitumul janazata.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani,
Idha raaitumul janazata.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema rehma na amani ziwe juu yake, idha aradta an taf'ala amran, endelea.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mungu juu yake na amani, idha aradta an tafala amran, pindi unapotaka kufanya jambo, fatadabbar akibatahu, basi kwanza zingatia mwisho wake. Fa in kana khairan, basi kama ukiwa mzuri, famdhi, fanye. Wa in kana sharran, na kama ukiwa mbaya, fanta, acha. Rawahu Ibnul Mubarak, hadithi hii imepokelewa na mtoto wa Mubarak.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha tajashaa ahadukum au atasa fala yarfa bihi masauta. Hadi tafsiri.
Pindi atapopiga mbweu mmoja wenu au chafya, basi asinyanyue kwa mawili hayo sauti.
Mashaallah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha aradta an tadhkura uyuba ghayrika fadhkur uyuba nafsika. Rawahu.
Rawahu Rafi'i.
Haya, nenda kaka. Shukrani mwanangu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allahi. Aha.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, ahabbul a'mali ila Allahi ba'da al-faraidhi idkhalu sururi ala al-muslimi.
Tafsiri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-islamu nadhifun.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-islamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhif, kwani hatoingia peponi isipokuwa mtu msafi. Rawahu Tabarani.
Haya, hongera, mashallah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha tajashaa ahadukum.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, idha tajasha ahadukum au atasa fala yarfa bihima sauta, pindi atakapopiga mbweo au chafya mmoja wenu, basi asiinue sauti yake.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, ittaqillaha haithu ma kunta, mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatisha dhambi kwa tendo jema litakalofuta. Wa khalqin nasa bi khulqi hasani, na uwatendee watu tabia njema. Rawahu Tirmidhi.
Hadithi vizuri. Ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Vizuri babangu, nenda kastarehe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi.
Wapendelee watu ma tuhibbu linafsika, kile unachokipendelea katika nafsi yako. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari.
Endelea. Vizuri.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Abridu ta'ama, ubridu ta'ama.
Pozeni chakula.
Fa inna
Fa innal harra, kwani hakika chakula cha moto,
la.
la barakata fihi, hakina baraka ndani yake.
Haya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ayatul munafiqi thalathun.
Alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha haddatha kadhaba, pindi anapotoa ahadi hatimizi. Wa idha waada akhlafa, pindi anapotoa ahadi hatimizi. Wa idha tumina khana, na pindi anapoaminiwa hufanya khiana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim.
Endelea.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ataanni minallahi, upole unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wala ajaratu minashaitani, na haraka haraka zinatokana na sheitani. Rawahu Baihaqi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqi.
Halima Omar, Halima Omar, hongera sana mama yangu.
Kahara.
Haya, mashallah, nenda kaketi vizuri sana.